Akili yangu inaniambia ya kwamba hakuna asiyejua juu ya mgogoro wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Mawazo yangu ya akili yananipa uhakikisho ya kwamba hakuna yeyote asiyejua kwamba nchi ya Urusi ilivamia nchi ya Ukraine. Kinachonipa jeuri na uhakikisho ni kwa sababu mgogoro kati ya Urusi na Ukraine ni mgogoro uliosababisha mabadiliko makubwa ya hali za uchumi duniani, hasa hasa katika mataifa ya Afrika ambayo zaidi ya mahitaji ya bidhaa zinatoka nje ya bara la Afrika, hususan katika taifa la Ukraine na taifa la Urusi. Mgogoro wa Urusi na Ukraine umezalisha maswali mengi kwa watu wengi wakijaribu kujiuliza, hivi mgogoro huu ulianza lini? Hivi kuna nini nyuma ya mgogoro wa Urusi na Ukraine? Kwa nini badala ya Urusi kuendelea kutengeneza na kuimarisha uchumi wake, ni kwa nini inapambana kuivamia nchi ya Ukraine? Haya ni baadhi ya maswali kati ya maswali mengi sana ambayo kama sio wewe basi kuna mtu anajiuliza maswali haya yaliyo nyuma ya mgogoro wa kivita kati ya Urusi na Ukraine. Kabla ya kwenda mbali, tufahamu ya kwamba dunia imewahi kushuhudia mivutano, chokochoko na misigano ya mifumo miwili ya kiitikadi, au waweza kusema mifumo miwili ya kimawazo, wazungu wanaita ideologies. Kwa asilimia kubwa dunia imegawanyika katika vipande viwili vya mifumo hiyo ya kiitikadi, ambayo ni mfumo wa kibepari ama mfumo wa ubepari unaitwa capitalism na mfumo wa kijamaa unaoitwa communism. Mfumo wa kibepari wenyewe uko nyuma ya taifa kiranja, taifa la Marekani, ambapo mfumo wa kijamaa au mfumo wa kikomunisti uko nyuma ya kiranja ambaye ni Urusi. Ufahamu kwamba kabla ya anguko la ujamaa miaka 1990 kuliwahi kuwepo vita baridi kati ya mataifa haya mawili ambayo yanatofautiana kimifumo, vita baridi ambayo ilidumu tangu miaka ya 1947 mpaka miaka ya 1990 ambapo ngome ya ujamaa iliweza kuanguka. Vita hii baridi ambayo iligawanya dunia katika makundi mawili ni vita ambayo ilichochewa na chokochoko za hapa na pale, ambapo wakati ngome ya kimagharibi ya kibepari inaunda mkataba wa kijeshi wa NATO, basi nayo ngome ya kijamaa iliunda mtandao wa kivita ulioitwa Warsaw Pact. Wakati ngome ya kibepari inatengeneza ngome ya kijeshi katika mataifa ya Ulaya hasa Ujerumani, basi nayo ngome ya kijamaa kisirisiri ilianzisha ngome ya kijeshi katika nchi ya Cuba, kisiwa ambacho kiko karibu sana na Marekani. Wakati ngome ya kibepari inatengeneza mabomu ya nyuklia, basi ngome ya kijamaa nayo ilitengeneza bomu la hydrogen. Wakati ambao ngome ya kibepari chini ya Marekani inatengeneza medium range ballistic missile, yaani mabomu ya masafa ya kati, basi nayo ngome ya kijamaa haikujiacha nyuma, ilitengeneza intercontinental ballistic missile, yaani mabomu yanayolenga masafa ya mbali kwa kuvuka mipaka ya bara mpaka bara. Hivyo vita baridi ilikuwa ni chokochoko baada ya chokochoko, ilikuwa ni cheche baada ya cheche, kwa sababu mataifa haya mawili yote yalikuwa yakishtukiana ya kwamba mmoja akizubaa basi atavamiwa na mwingine. Vita ambayo iliendelea mpaka miaka 1990, kipindi cha anguko la ngome ya kijamaa. Kitendo cha ngome ya kijamaa kuanguka miaka 1990 kilisababisha vita baridi kukoma, lakini pia kilisababisha mataifa yote 15 ambayo yalikuwa yakiunda ngome ile ya kijamaa kusambaratika. Ngome ya kijamaa ilikuwa ikiundwa na mataifa 15 ambayo yalikuwa ni mataifa ya Armenia, Azerbaijan, Belarus, Estonia, Georgia, Kazakhstan, Latvia, Lithuania, Moldova, Urusi au Russia, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, bila kumsahau Ukraine.
Kumbuka mataifa haya ya kijamaa au mataifa ya Kisovieti yalikuwa chini ya uangalizi wa kiranja mkuu Urusi, ambaye mara tu baada ya anguko miaka 1990 kila mtu aliamua kujitawala mwenyewe kwa kufuata itikadi na mifumo ambayo haikuwa tena chini ya taifa la Urusi. Kipindi hicho cha miaka ya 1990 ndicho kipindi ambacho Urusi ilipatwa na hali ngumu sana ya kiuchumi kiasi kwamba haikuwa na uwezo tena wa kuyaongoza na kuyatawala mataifa mengine 14 yaliyokuwa yakiunda ngome ya kijamaa. Na hicho ndicho kipindi ambacho mataifa mengi yaliamua kujiunga na itikadi na misimamo ya kimagharibi, yaani misimamo ya kibepari ambayo ilikuwa chini ya taifa la Marekani. Hasa hasa mataifa mengi kama Belarus yalijiunga moja kwa moja katika mkataba wa NATO na katika Umoja wa Ulaya, jambo ambalo liliashiria kwamba mataifa yale ya kijamaa yameanza kujiondoa rasmi katika imani na itikadi za kijamaa. Hapa swali linalowaacha wengi midomo wazi ni kwamba kama mataifa mengi yaliweza kujiondoa katika ngome ya Kisoviet iliyokuwa chini ya Urusi, inawezekanaje taifa la Ukraine livamiwe na taifa la Urusi angali ngome ya kijamaa imekwisha kuanguka? Na hapa ndipo mtu mwingine atauliza, kwa nini Urusi na sio taifa lingine? Kwanza kabisa, hapo awali tumeona kwamba mara baada ya anguko la ngome ya kijamaa, mataifa mengi yalianza mchakato wa kujiunga na itikadi za kimagharibi ambazo ziko chini ya Marekani. Baada ya anguko la Urusi, yaani anguko la ngome ya kijamaa, Urusi ilipitia kadhia ya kiuchumi, lakini baadaye miaka 2000 mpaka 2005 taifa la Urusi lilianza tena kupata nguvu, jambo ambalo sasa rais wa Urusi Vladimir Putin tangu kuingia madarakani alijivisha madaraka na kujipa imani kwamba ni jukumu lake kuirejesha tena ngome ya kijamaa kama ambavyo ilikuwa zamani, kitu ambacho alianza taratibu taratibu kuiaminisha dunia kwamba nchi ambazo ziliunda umoja wa ngome ya kijamaa, yani ngome ya Kisoviet, ni haki na ni muda wa kuungana tena. Hivyo basi akaanza kuyashawishi mataifa ambayo yaliunda ile ngome yarejee tena katika ile ngome, kitu ambacho mataifa mengi yalikataa, hasa taifa la Belarus na mataifa ya Kibaltiki, yani Baltic States. Putin alianza kuaminisha watu wa Ukraine kwamba ni haki yao kujiunga na taifa lao mama la Urusi, ajenda ambayo alianza taratibu taratibu akijinadi kwamba aanze na Ukraine alafu taratibu ataanza kuyaunganisha mataifa mengine katika ngome ya kijamaa ambayo ilianguka. Kumbe ikajulikana wazi kwamba lengo la Vladimir Putin sio tu kuivamia na kuiteka Ukraine, bali ni kuyaunganisha tena mataifa 15 ambayo yalikuwa yanaunda ngome ya kijamaa iliyokuwa ya mataifa 15, akidai kwamba ni jukumu lake kurejesha mataifa yote na kuunganisha ngome ya kijamaa, yani ngome ya Kisoviet iliyoanguka kwa takriban miaka 30 iliyopita mpaka sasa. Ajenda ya Putin kuyarejesha mataifa yote ya Kisoviet haiishii kuwa ajenda ya mdomoni, bali inaenda mbali mpaka ni kwamba inaenda kama somo la lazima jeshini. Ni somo la lazima na itikadi ambayo inafundishwa katika kambi zote za kijeshi za Urusi, lakini pia inafundishwa kwa wanajeshi ili iweze kueleweka haraka kwamba lengo la Putin ni kuirejesha ngome ya Kisoviet ambayo ilianguka miaka 30 iliyopita. Wajuzi na wabobezi wa mambo wanaenda mbali na kudai kwamba sababu kubwa inayomfanya Putin afanye hivyo ni wasiwasi mkubwa alionao juu ya taifa la Marekani, kwani mataifa mengi yaliyokuwa yakiunda ngome ya Kisoviet yaliweza kuungana na kujiunga katika umoja wa NATO ambao unaunga mkono hoja za Kimarekani, lakini pia unakubaliana kabisa na ajenda za kibepari. Hivyo basi mataifa kama vile Belarus na mataifa ya Kibaltic yanampa sana wasiwasi Vladimir Putin kwamba Urusi itakuwa hatarini pale ambapo mataifa yote yatakamilisha usajili na uungaji mkono wa ajenda za kibepari, kwa sababu ni kwa miaka mingi taifa la Urusi na taifa la Marekani kutokubaliana kiajenda na kiitikadi.
Wahenga walisema chelewa chelewa utakuta mwana si wako, lakini pia walisema kwamba ngoja ngoja yaumiza matumbo. Wakati mataifa mengine yakipambana kujitoa katika sera za kijamaa na kujiunga na sera za kibepari, taifa la Ukraine na taifa la Georgia yalikuwa bado yametulia katika mkwamo wa kisiasa ambao ulisababisha mataifa haya yasijiunge haraka, kitu ambacho ilikuwa ni kama kujifunika shuka wakati kuna kucha, kwa sababu ni hivi karibuni taifa la Ukraine limetaka kujiunga katika mkataba wa NATO na katika Umoja wa Ulaya, jambo ambalo ni kama walishachelewa, kwa sababu huu ni wakati ambao taifa la Urusi limeshaota makucha, limeshapata nguvu ambazo zinaliwezesha kuzuia kile ambacho Ukraine inataka kukifanya. Na ukumbuke kwamba ni ajenda ya Urusi kupambana na ajenda za kibepari za Kimarekani. Hivyo basi kitendo cha Ukraine kutaka nayo kujiungamanisha katika mkataba wa Umoja wa Ulaya na mkataba wa NATO ndio wakati ambao rais wa Urusi Vladimir Putin naye yuko katika harakati za kurejesha ngome ya Kisoviet. Hivyo kitendo cha Ukraine kutaka kujiunga na Umoja wa Ulaya na mkataba wa NATO kilimpa nguvu Rais Vladimir Putin, akiamini kwamba jambo hilo haliwezi kufanyika na haliwezi kutendeka, kwa sababu endapo mataifa yote ambayo yaliwahi kuunda ngome ya Kisoviet yatajiunga na ngome ya kibepari, itakuwa ni hatari sana kwa taifa la Urusi. Mwezi wa pili mwaka 2014, kama utani hivi, kama mchezo tu, vikosi vya majeshi ya Urusi vilivyodharauliwa na kuaminika kwamba visingeweza kufanya chochote viliweza kutia mguu katika Jamhuri ya Crimea. Dunia ikaamini kwamba ni utani tu, Urusi haiwezi kufanya chochote. Na ndipo ghafla mwezi wa 4 2014 majeshi ya Urusi ndipo yakafika jimbo la Donbas nchini Ukraine, wakadhani bado Urusi inatania, na ndipo chokochoko, vita, mgogoro kati ya Urusi na Ukraine ukaanza rasmi, ambapo inakadiriwa kwamba miaka 7 tangu mgogoro huo kuanza mpaka 2021 vita hiyo ilikuwa imekwisha kupoteza maisha ya takriban raia 14,000 wa Ukraine. Hatimaye tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 rasmi jeshi la Urusi likaivamia nchi ya Ukraine kwa kuanza na mji mkuu wa Kiev, ambapo sasa rasmi dunia nayo ikaanza kushuhudia mabadiliko katika mifumo ya kiuchumi na mabadiliko katika sera za kimataifa, kwani Urusi ikaanza kuwekewa vikwazo, lakini wakati ambao huduma za usafirishaji wa malighafi na rasilimali ambazo zinahitajika katika mataifa mengi kama vile ngano na mafuta zikaanza kukwama, kitu ambacho kimepelekea mfumuko wa bei katika mataifa mengi hasa ya Afrika, kutokana na kwamba bidhaa nyingi na malighafi nyingi zilitegemewa kutoka mataifa ya Urusi na Ukraine. Hivyo basi, huo ndio mwanzo wa mgogoro wa Urusi na Ukraine. Tukutane sehemu ya pili kwa ajili ya mwendelezo wa mgogoro wa Urusi na Ukraine. Na mpaka hapo niseme asante sana. Mimi ni Mr. Niwa, kwa sasa niseme bye bye.